Kelele za shamra shamra na nderemo pamoja na vifijo kwa wananchi wa wilaya ya Monduli, ikiwa ni katika hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ukarabati wa skimu za umwagiliaji Mto wa Mbu. Huu ukiwa ni mradi wa ukarabati wa skimu za Mto wa Mbu zilizopo halmashauri ya wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Endelea kutufuatilia na hii ni Obama TV.
Mkurugenzi wetu mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Monduli, dada yetu Happiness, waheshimiwa madiwani walioko hapa, waheshimiwa wenye viti wa kata walioko hapa, waheshimiwa wenye viti wa vijiji na vitongoji, waheshimiwa malaibwanani, waheshimiwa sana mama zangu wa Msanja, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu ni mwema kila wakati. Mungu ni mwema kila wakati. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa wilaya, maneno hayo ya kumsifu Mwenyezi Mungu yamenijia tu kutoka kichwani sasa hivi, kwa sababu nami kama wananchi wa bonde hili nilikuwa naisubiri hii siku kwa hamu sana. Nitarudia maneno yangu tena. Niliwaambia watu wa bonde wakati naomba ubunge wa Monduli kwenye kura za maoni pale chuo cha ualimu, nilipewa dakika 3 za kuomba kura. Kwenye dakika zangu 3, dakika 1.5 nilizungumzia bonde letu hili la Mto wa Mbu. Niwashukuru sana kwa kura zenu, lakini kwa kweli kwa mara nyingi nilikuwa nakuja Mto wa Mbu kwa ajili ya majanga ya mafuriko, nilikuwa sina cha kuwalipa. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, leo naweza nikasema naweza nikatembea kidedea. Leo nimeleta mradi mkubwa wa umwagiliaji wa bilioni 17 kwenye bonde la Mto wa Mbu. Nasema hivi mheshimiwa mgeni rasmi kwa sababu jambo hili lilikuwa ni ndoto. Jambo hili lilikuwa ni ndoto hapa kwetu. Hii mifereji mikubwa ambayo ndio inachukua maji kutoka mlimani kuelekea kwenye ziwa letu imekuwa ni changamoto kwa miaka mingi sana. Mara ya mwisho nilikuwa naulizia leo wakati tunakunywa chai, waliotusaidia walikuwa shirika la ILO miaka ya 70, miaka ya 80, ndio ambao walihangaika na mifereji hii, lakini na skimu zetu za umwagiliaji kwa miaka ile. Miaka imeenda, skimu zetu zimechakaa, zimechakaa, maji yanakuja, tunashindwa kuyatumia vizuri kwa kilimo cha umwagiliaji, lakini tunazidi kupata maafa ya mafuriko kila siku. Tulikuja hapa kwenye ziara ndogo na fupi na Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, ndugu yetu Mheshimiwa Hussein Bashe, msalimie sana sana sana. Tunasema umsalimie, umwambie wana Monduli wanampenda. Alitoa ahadi hii kubwa, tulifika tukatembelea, tukampa kilio chetu, na wewe kakaangu Raymond ukiwa naye alitoa ahadi hii.
Akasema anakwenda kumuomba mama na akipata baraka za Mama Samia basi mambo haya yatatendeka Monduli. Tunawashukuru sana, mbarikiwe sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijasema sana, naomba kwanza kutoka moyoni nipongeze kazi kubwa sana inayofanywa na Tume ya Umwagiliaji ya Taifa. Kwa kipindi kifupi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliwezesha Wizara ya Kilimo, na kupitia Wizara ya Kilimo zikapelekwa fedha nyingi sana kwenye Tume ya Umwagiliaji. Lakini zikapelekwa fedha nyingi, lakini pia akaaminiwa kaka yetu, ndugu yetu Raymond Mndolwa ambaye ameitendea haki sana kazi hii. Nasema hivyo kwa sababu ni ukweli usiopingika kwamba kilimo cha umwagiliaji ndio kinatuhakikishia kilimo bila msimu kusubiri mvua, lakini ndio kinasaidia miundombinu yetu kote kwenye umwagiliaji. Tuna uhakika ndani ya miaka hii mitatu ambayo tume hii imefanya kazi, imesaidia sana mazao makubwa mengi zaidi kuzalishwa, lakini na kusaidia kwa kiasi kikubwa uchumi wa nchi yetu. Kwa ndugu yangu Raymond Mndolwa, na kupongeza sana kwa kazi kubwa sana mnayoifanya. Leo tunasaini mkataba mkubwa. Mkataba huu mkubwa kwa ajili ya umwagiliaji, skimu za umwagiliaji ambazo zimetajwa hapa. Tunasaini na wakandarasi ambao wanafahamika. Wanafahamika duniani, wanafahamika Tanzania, lakini pia wanafahamika Arusha vizuri sana. Kampuni hii sio nyingine, ni kampuni ya Jandu Plumbers. Tunawapongeza sana kwa kupata kazi hii. Nimesema niwataje wakandarasi hawa kwa sababu upendo huu wa Mama Samia wa rais wetu ndio ambao umewateua wao kuamua maisha ya watu wa Monduli yanabadilika vipi. Tunaomba sana kazi hii itimilike kwa wakati, na tumeambiwa fedha ya serikali zipo na mmehakikishiwa, Mungu akijalia tuyaone maji hayo kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Tunaomba sana. Lakini kwa sababu nasema tunapendelewa na Mama Samia, na nikwambie tu mgeni rasmi, tuna uhakika na kura za CCM Monduli. Tuna uhakika na kura za CCM Monduli. Tuna uhakika na kura za Mama Samia Monduli. Tuna imani na Mama Samia, tuna imani na timu yake ya Dr. Hussein Mwinyi, tuna imani na timu yake ya Mzee Wasira kama makamu mwenyekiti, tuna imani na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi. Viongozi wote wamealikwa na niwashukuru viongozi wote ambao wameweza kujitokeza. Najua mlipata taarifa kwa kushtukiza, lakini niwashukuru sana, niwapongezeni. Sasa niwaombe jamani, wakisha saini hapa, serikali inaondoka inatuachia sisi mradi. Mko hapa wananchi, mko hapa viongozi. Mko hapa wananchi, mko hapa viongozi. Wakiondoka, huu mradi ni wa kwetu sisi. Wakiondoka, pamoja na mafanikio makubwa ambayo mradi utasaidia kwa taifa letu, huu mradi utaanza kwa watoto wetu na vizazi vyetu kwanza. Na waombeni sana tuupokee mradi wetu kwa mikono miwili, tutoe ushirikiano kwa serikali, kwa mkandarasi, ili na sisi tuwe na kauli saa zote kwenye mradi huu. Na sisi tuwe na kauli saa zote kwenye mradi huu. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, mimi niwashukuru tena, niwashukuru tena waandaaji Najua taarifa ilipatikana jana mchana, lakini kwa kweli ni kushukuru tarafa gavana kwa muda huu mchache kuandaa shughuli ya heshima namna hii. Kwa kweli sikutegemea, na kupongeza kwa kazi nzuri sana, na viongozi wote ambao mlishirikiana kufanya shughuli ya namna hii. Serikali inaona kwamba inatambua tunaheshimu kazi wanayotufanyia na sisi kwamba tutatoa ushirikiano. Baada ya kusema hayo, jamani, nawashukuruni sana kunisikiliza. Mimi ni Wabonde, nitaendelea kudeka sana tu. Asanteni sana.
Leta mradi huu ili wananchi wake waweze kunufaika. Manufaiko ya mradi yako kwenye sehemu nyingi. Kuna wale wanaolima, kuna wale wanaochakata mazao, kuna wale wanaofanya kazi kwenye kampuni inayojenga skimu hii. Niwaombe sana kila mtu kwenye eneo lake afanye vizuri. Niwaombe vijana ambao mtashirikiana na mkandarasi kujenga, msimuibie. Naomba niwahakikishie, ukiiba mfuko mmoja wa simenti, kama sehemu ni ya mifuko 10, mkandarasi hataongeza, atajenga kwa mifuko 9. Mwenye hasara ni wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu patabomoka. Ukiiba nondo 2, sehemu ya nondo 5 atajenga kwa nondo 3, hataongeza na hata kuambia, na hiyo sehemu itabomoka. Kwa hiyo sisi tuwe vinara wa ulinzi wa mradi huu. Mradi huu uende kunufaisha kizazi hiki na vizazi vijavyo. Jambo la pili ambalo ningeliomba, ambalo siku ile tulipokuja Mheshimiwa Waziri tulizungumza, ni kama kuna uwezekano wa kupata eneo la kujenga bwawa. Bado narudia tena, Mheshimiwa DC unaweza kutusaidia. Bwawa lina kazi kubwa mbili. Ya kwanza mojawapo kubwa kabisa ni ya kupunguza nguvu ya maji ili kutoleta madhara. Lakini ya pili ni kuweza kulinda na kuhifadhi maji, kuwafanya wakulima walime zaidi ya mara moja. Na Mheshimiwa Rais, moja ya majukumu aliyompa waziri wa kilimo, alisema nataka ufanye kazi ya kuvuna maji. Tunaenda kujenga mabwawa zaidi ya moja Tanzania nzima, ili tuache kuchukua maji kwenye mito, tuchukue maji ambayo tunayavuna ambayo yanapotea ardhini. Na jambo la tatu, kuna kilomita kama 6 tu za barabara kwenye mradi mzima wa hekta 4,000. Niwaombe wakulima, mkishirikiana na mainjinia wangu, skimu isipokuwa na barabara za kuweza kupitisha mazao na watu, skimu hiyo itakuwa na shida kubwa sana. Mara nyingi tunapata tabu watu kukataa kuachia eneo dogo kuruhusu kutengeneza barabara. Niwaombe sana kwamba ni lazima tuwe na barabara kwenye skimu, hata ya kupitisha guta, kwa sababu mtakapolima mazao yakiwa mengi, sidhani kama mna vichwa vya kubeba hayo mazao. Na la mwisho, tukipata eneo la kujenga bwawa, mara nyingi mabwawa yetu tunajenga na sehemu za manywesheo ya wanyama. Kwa hiyo mkipata hivyo, basi tutajenga na maeneo ya manywesheo ya wanyama ili kupunguza ugomvi kati ya mkulima na mfugaji, kwa sababu wote tunawahitaji katika nchi yetu. Tunaenda kujenga uzio. Naomba tukijenga uzio isiwe chanzo cha chuma chakavu. Niwaombe sana. Tunajenga uzio kulinda mazao ya wakulima. Tunajenga uzio kuzuia wanyama wakali na wale tunaowafuga kuingia shambani. Kwa hiyo tukifanya hivyo, naomba tulinde hayo. Mwisho kabisa, naomba niwashukuru sana Mheshimiwa DC, Mheshimiwa mbunge, ofisi ya chama ya wilaya, mkurugenzi wa halmashauri, madiwani, mkurugenzi wa council kwa ushirikiano wenu. Taarifa hii ni ya muda mfupi kweli kweli, sikutegemea kukuta watu wote hawa, lakini nawashukuru sana, na mimi naomba sana mniruhusu, nimekuja kusaini mkataba huu. Kamati ya Bunge ya Kilimo na Viwanda inanisubiri Morogoro, hapa nilipo naondoka kwenda Morogoro. Nawashukuru sana kwa ushirikiano wenu na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.